William Kipchumba Murkomen, tumeona kuwa every county of, or every region kuna goons. Tumeona Kisii kuna goons wa Kisii, tumeona Kisumu kuna goons wa Kisumu, tumeona Nakuru kuna goons wa Nakuru. Kipchumba Murkomen, tell me why you are not resigned by now. Wewe na PS Omolo, you should have resigned like yesterday. Let me tell you for free. Unaona, how can two people just lost lives? Kwa nini watu wapoteze maisha kwa hii mambo ya goonism? Na wacha nikwambie Kipchumba Murkomen, this is not a coincidence. Tuliona hapa Keumbu watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, Wakisii kwa Wakisii. Juzi tukaona Kalenjin kwa Wakalenjin. Who are perpetrating this? Ni nani hawa wanachochea hizi hawa magoons? Mnajua Omolo, yani instead of empowering your youths, mnawapea mapanga na mishale waue watu just because Sifuna amekuja ameenda church mahali fulani. Nani alisema there is no freedom of movement in this country? Nani alisema there is no freedom of expression? Yaani mtu hawezi enda kufanya harambee mahali fulani kwa amani. Kipchumba Murkomen, what you are brooding now is very vital. Ikifika wakati wa campaign, wakati wa uchaguzi, ikiwa tukiwa tunaendelea hivi, hii itakuwa nchi. Some young men lost their lives just because of goons. Are we supposed to lose our lives to these goons? Mtuambie. Because tumeona Nakuru watu wanaumia, mwingine anapigwa risasi, alafu maburukenge wengine sijui wanaitwa nani, sijui kina Sudi, wanakuja wanasema sijui ati Gachagua ndiye anawaua. Kipchumba Murkomen na Sudi na Kipchumba Murkomen. Gachagua ako na polisi. Gachagua ndiye ana command police ama ni William? Who is chief command of the armed forces in Kenya? Ni Gachagua? You guys should be serious. Yaani tumeona vitu zina erupt and what is your intel telling you? Noordin Haji, tumeweka mabilioni hapa kwa hiyo docket yako na hizi vitu zina happen. What are you doing? Unafanya upelelezi ya siasa tu ya William au ufanye upelelezi what is happening in this country? Kipchumba Murkomen, it's high time you go home. You resign. Umeshindwa na kazi. By the way, umeshindwa. Kipchumba Murkomen, I can tell you for free. Kama watu wanauawa broad daylight, shika kazi yako ni gani? William, kazi ya huyu mtu anaitwa Kipchumba Murkomen ni nini? Yaani ama mnataka watu watoto wa wenyewe wakufe ndio mcompensate? You know, nyinyi mmesema you are compensating now. Mnataka hawa watoto wa wenyewe wakufe ndio mcompensate? Kipchumba Murkomen, go home. Hiyo kazi imekushinda. I can tell you for free. William, unaona watu wa Mbeere North kama ni wajinga. Unaona watu wa Ol Kalou kama ni wajinga. How come unaleta boat badala ya kupeleka boat Kisumu ama Nakuru ama Naivasha unapeleka Ol Kalou mahali kuna damu? William, I think mtu mwenye ako na akili mzuri anaona mtu mwenye ako na akili mzuri anaona you are playing with their minds. William, tumeona ma mattress zenye zimeandikwa GOK hapa Longisa Hospital. Hakuna wamama wanalalia chini kwa floor, wanalalia chini kwa floor ibaridi, Hakuna mattress na unapelekea watu wa Ol Kalou mattress yenye imeandikwa GOK. William, mtu mwenye ako na akili mzuri anaona you are not on the right way. Mtu mwenye ako na akili amejibebea akili kwa akili kwa kichwa anaona you are not okay. Allegedly you are not right. William, there is something wrong. By the way, William, yani unatoa transformer 175 ile ulienda kuanga watu Mbeere North wakupigie kura, wapigie kura chama cha UDA. Yani 175 transformers, alafu unaambia watu wa Mbeere North zinaenda kupigwa repair, zinakuja direct, hata mtu mwenye anaweza fuata, zinakuja direct Ol Kalou kuja kubribe watu wa Ol Kalou ndio wapige kura. Na watu wa Ol Kalou, mtu genuine mwenye ako na intentions ya kukufanyia maendeleo akupei pesa ndio umpigie kura. Mtu mwenye ako na intentions anakuja na mdomo anasema ninakuja nitafanya hii. Mtu mwenye anakupea pesa, chunguza, chunguza vizuri. Au kama unaleta meli badala ya kupeleka Naivasha unapeleka Ol Kalou. William, there is something wrong with this government. Hii serikali ni ya majambazi yake. William, yani unaenda unatoa transformers juu hakuna pesa ya kubribe hao watu, unaenda kutoa transformers zile ulikuwa umepelekea watu wa Ol Kalou, wa Mbeere North, unakuja upeleka hapa. And you know bribing is offense. Na wenye kubribiwa watu wa Ol Kalou, nataka mfanye kama Emurua Dikirr. Unajua Emurua Dikirr ni bedroom ya William, lakini Emurua Dikirr tulifanya mambo mpaka William akapata mpaka DCP kapata over 10,000 votes kwa bedroom ya William. So nyinyi watu wa Mbeere North, Ol Kalou, aibisheni huyu mtu, wacha wape ile anakopea, lakini muaibishe. Hii tumeona ni ujinga. How can you go and unplug? Unaenda unaleta transformer kwa kaunti ingine, unakuja una bribe watu kwa kaunti ingine, unaleta mattress zenye za hospitali zenye zimeandikwa GOK na mahospitali hawana mattress, unakuja kubribe watu, Unakuja unapeana cylinder za gas. Hata nyinyi wa watu wa Ol Kalou. Hey. Mimi niliambiangwa when the deal is too good you've got to think twice. When the deal is too good, think twice. Watu wa Ol Kalou mnachezwa, lakini hiyo pesa kuleni, but mjue kura mnapea. Lakini overview yangu, overview kama Mr. Kirui, this is not right. This is insane for a sitting president to go and donate hospital mattresses to people, and hospitals themselves hazina ma mattress. It is very insane. This is not right. This is not. Acha nisitusi mtu. William, sisi kama jamii ya Kalenjin tukisema hii serikali yako inatutesa, si porojo na si, there is nothing personal with your government and us. Ni vile tu tukisema tunataka referral hospital, na kama hata hiyo referral hospital haitajengwa, at least hii ya Longisa hapa we upgrade ikuwe level 6. We are not saying hiyo sio propaganda. William, tukisema wale watu walifukuzwa kutoka msitu wa Mau wakuwe compensated vile ulisema na vile uliwaahidi, hiyo sio porojo. Hiyo ni hitaji tunahitaji kama jamii, na si tukiuliza hiyo, si ati tumesema tumedharau serikali. Serikali ndio inatudharau because serikali hata ndio inatufanya tukasirike. Kwa nini? Wewe ndio ulisema kwa mdomo yako hao watu watalipwa. Kama haungesema hata hao watu watalipwa, wangekuwa wamesahau kitambo. William, tukikwambia ng'ombe yetu ikiibiwa na Mtende huko iende huko Kuria, ng'ombe yetu 150 ikiibiwa Hakuna mtu anafuatilia. Ng'ombe yetu yao 10 ikiibwa na majambazi letu huku kwetu Ang'ata, tunapigwa kama mashetani. Hiyo sio porojo, hiyo ni ukweli, William. William, tukikwambia polisi wanaungana na goons kutesa watu wengine wenye si tuta, hiyo si uongo, hiyo tunakwambia ni ukweli, na si ati tunapiga serikali, tunakwambia ni ukweli. Na huyo mtu anaitwa Kipchumba Murkomen is incompetent. William, tukikwambia Duale ako above the law, kotini ilikataa 1 2 3, si hiyo si porojo, ni ukweli. William, tukikwambia hakuna inclusivity kwa hii, si uongo, ni ukweli. So William, sisi kama jamii tukikwambia hata kama sisi tunalipa ushuru tufanyie maendeleo, hatusemi ni uongo, ni ukweli. Sisi kama watu wa jamii ya Kalenjin tumeona unafanya maendeleo Coast, unafanya maendeleo huko Ol Kalou, unafanya maendeleo Nyanza, hata sisi tufanyie maendeleo. Hiyo sio porojo, hiyo ni ukweli, hiyo sio propaganda, hiyo ni ukweli. So William, ukiona tukiuliza hii mambo, ni sisi ndio tumefinyika. Eh? We want development just like other people, vile unafanyia. Unajua hata wao hawako kupigia kura, sisi ndio tulipiga kura na sisi ndio tunaumia. Na tukikwambia hiyo yote, William, si porojo, ni ukweli. Otherwise tunaendelea kukuambia ukweli, William, hata kama ni uchungu tutakwambia tu,